Hello, hello guys. Good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. Remember to subscribe, remember to like, remember to share. Yes, guys. We. Video ya jana nikiingia live, niliona Dave wako live nikajua wako Kenya. Guys, I'm sorry cause hata nilikuwa nimewaambia walikuwa live wakichanga wanakuja. Mi hata nilijua washafika Kenya. Then some of you were like, "Doreen, Senior Dave walifika Kenya kitambo," cause huwa nasoma comments zenyu, huwa naziona, na apart from my comments pale chini, bado huwa naona zile comments za kule kwa Senior Dave. Wengine wanasema kule hata kwa Apostle Dave walikuja kitambo 3 to 4 days ago, Dave wako Kenya. Nimekutana na Dave mahali fulani na ile gari ya orange. Nimekutana na Champe, nimekutana na Tycoon. Not Tycoon, Tycoon sijaona mahali. Champe sana sana na Dave. So guys, maswali mnaniuza mpaka wengine wananiuza mpaka WhatsApp. Hii kitu Dave huwa anafanya ni real? I don't know. Sijui, na nikiwaambia nitakuwa nimewadanganya, na nikiwaambia kitu ati ni ukweli, ni ukweli huwa wana act venye mnasema, nitakuwa nawadanganya. Sijui. Sijui cause mimi nimesoma comments, nimesoma comments zenyu, nimepitia, nimeona wengine wanasema Dave ako after pesa za fans, Dave ako hivi na hivi. Hata sitaki kuongea mambo mengi. I think some comments mmeziona pale chini na wengine wamereact, wengine wamereact positively, wengine negatively, cause sasa sitaki niseme mambo mengi. Mimi nimekaa Kasarani since 2016, 2016, 2017 hapo, na sijajua kule nini inaitwa aje, studio ya Senior Dave iko, sijui, sijajua kwenye iko na sijaienda huko, nitakuwa nimewadanganya. Sijai kutana na Dave, hatujaiongea, maybe kwa simu na wafanyikazi wake, maybe kama ni kuchat, maybe salamu done, hata hatuongeangi story na job. So nikikuja hapa niwaambie wale ambao mnashinda kuniuza hii kitu inakuanga real kweli, cause tunaona red flag, red flag. I don't know kama una doubt, I don't know. Mimi kazi yangu ni kuwatch na kuanalyze. Venye una watch ndio venye mimi na watch. So nikikwambia hii kitu inakuanga uongo, nitakuwa nimekudanganya. I don't know. I don't know. Sisi tuendelee kuwatch because I don't know what is happening. It's only God who knows. Na sisi hatuwezi jua. Yes, so maswali mingi mimi sitaki tafadhali. Na sitasema kitu hapa ilete shida. As you know, mimi hata nili expect hawa watu maybe wako Kenya. Juu ile video nilifanya, I thought wako Kenya, but mwisikie Dave akisema aliamua kutuma nani? Tycoon na Elvis na Mary wakuje Kenya kwanza, alafu wao watafuata nini baadaye. Juu ya nini? Juu ya pesa. Na dhabihu ambao walikuwa wamechanga karibu yote, we, hii mission 9 inakaa tricky. Dhabihu ile ilikuwa imechangwa ya Bravo walitumia kuendea vitu za Bravo. Bravo nyumba imefungwa, bado yeye ni mgonjwa, so pesa ya dhabihu imeisha. It's like tena wakirudi Kenya ni kama wanakuja tena kuanza upya. Pesa zenye walitumia zote, as in kutoa hiyo mambo na pesa ya dhabihu, waliendea vitu za Bravo kule kwenye alikuwa anaishi, nyumba imefungwa, waliendea manguo zingine wakapatia Senior Dave na nini, wakapatia kina Elvis, wakakuja Kenya. So kama ni kuchanga, tutaanza upya story ya dhabihu. Na zile zilikuwa zinachangwa jana guys, ilikuwa ya transport. Walisema wanachangisha pesa ya transport. Leo hii sitasema kama wamekuja ama hawajakuja. Juu hata mimi nilikuwa najua tu wamekuja, but leo sitasema wamekuja ama hawajakuja, I don't know. Because sijui kama pesa zilitosha za kurudi ama hazikutosha. Yes, so I don't know. Kuja, we all know him kama mtume. Baadaye mambo ikaanza kuenda mrama, mtume mwenyewe akawa kidnapped. Sasa mtume akiwa kidnapped, some people were like, sasa mtume anashikwa aje? Hmm? Elvis hataki kuomba. Elvis ni mzembe kwa kuomba. Mbona mtume anakidnapiwa? Watu walikuwa na maswali mengi. But as you know, si ati Elvis alikuwa mtume, ni vessel ya mtume. Ni anatumika kama chombo. So Dave hakukuwa na imani ama hakumwaminia kile alikuwa na pass, that message alikuwa na pass, ilibidi Mungu mwenyewe achukue that vessel. Sasa mtume akaondoka, wakabaki kwa giza. Elvis akabaki kama yeye kama kawaida, unaona? So that's why unaona hata alikuwa kidnapped, mambo ilikuwa inaenda venye ilikuwa inaenda.
Juu ya mambo kama hiyo ya kudoubt, na wengine pia nasikia waliongea vibaya, wakumwamini, mambo ikaharibika, akakidnapiwa. But alisema alipokea message na hiyo message I think hata ijakaa. Mliona kwa studio? Hey Jesus. Mtume amerudi. Jiulize, wakati mtume amerudi, mission inaisha ama ndio inaanza? Kwa wale walikuwa wanasema fukuza fulani, fukuza fulani, kama mtume amerudi saa hii, jiulizeni mission imeisha? Kumaanisha haijaisha, ndio inaanza. Tuko naye mpaka Disemba ishi. Kama kuna unaona mtume basi amerudi kwa Elvis, the vessel ya mtume imerudi kwa Elvis. Kumaanisha kuna kazi. Kuna kazi ya kutafuta boma ya kina Bravo, ya kutolea Bravo dhabihu, ya kutafuta anko kule anaishi, ya kuendea kwenda kubadilisha maisha ya kina Champe kule nyumbani, kuvunja madhabahu na mambo mingi. Ndio mtume arudi guys, eh? Then ukipata mtume ameingia mahali, kumaanisha kuna kuanga na shida mahali ama kuna kitu itaenda kuhappen, labda amekuja azuie. Cause ingekuwa tu mtume anaapia kwa kila channel, basi hata huku kwangu mngeona mtume. Lakini mimi story na mtume sijaiona na hata simtaki. Mtume usikuje huku tafadhali, na hata anakuja kufanya nini huku? Yes. So kumaanisha bado ni kunoma. So guys, story na kusema Dave anakuja, wacha sisi tungoje mpaka siku yenyewe watatuanaunzia useme tuko Kenya. But zile zingine na zingine hatutaongelea. Hii mission bado ni ngumu. Aya, huu babake Dave. Baba Dave unajua ananishangaza, nimemuona kwa studio. Baba Dave mambo yake ilienda vibaya, hii mambo hata ilikuwa ya magaidi, baada hawajatulia. Babu anakuja tu kwa studio anytime amefikiria. Sasa babake Dave si angekaa nyumbani, anakuja kutafuta nini kwa studio? What if tena atakidnapiwa? Huyu mzee ameteseka, amefanyiwa kila kitu, yeye angekaa tu chini, kazi yake ikuwe tu kukula na kunywa na kuomba. Cause amepitia a lot na aombee Dave. But anyway, wacha tuone mwenyewe anajua ni nini imefanya akuje studio. Unajua ni Dave ni kama kila kitu kwake. So let me not judge. But for me, naona angekuja studio cause hiyo studio haiko safe. Mnaona magoons wanaingia anytime wanafikiria. Si goons, si mavingumu wanaingia, si eti hata Elvis wako safe. They are not safe. Imagine wanalala pale, Mary pia analala pale. The funny thing nani anaitwa aje? Senior Dave alireveal kwa kamera eti Mary analala kwa ile nini room ingine au analala kwa hii room ingine, na magaidi wanasikia tu. Sasa sijui tena itakuwa aje. Maybe that's why mtume ameamua kuja juu anajua kuna vitu zinaenda kuhappen, amekuja azuie mapema before they happen. Na mnaona hata amekuja huko kwa Dave, huko TZ aliapia kwa Dave kama ndoto, kama ndoto. Na sasa kwa studio amekuja physically. Mlimuona ama ilikuwa spirit? Ama mimi nilikuwa nasikia sauti, sikumuona. So kumaanisha he mission mpaka December. Anyway guys, mimi hata sina mambo mengi, na kuna mtu niliona akiniuliza eti, unajua nilisema huu mchawi, huu babu alisema uchawi alizaliwa nayo, ni kama gift. Yes, alisema alizaliwa na uchawi, ni kama kipawa. Kuna mtu aliniuliza kwa comment, Doreen, uko sure kuna watu wanazaliwanga na uchawi? Yes, kuna kurithi. That's why unaona wakati mwingine ukifanya vitu jiulize, mtoto wako akirithi zile vitu, mambo tabia zako mbaya, jiulize wakati hizo tabia zako mbaya mtoto akirithi utafurahia? Kumbuka mtoto wa nyoka ni nyoka. So kumaanisha hiyo boma ya kina Champe, baby stop, hiyo boma ya kina Champe ilikuwa na uchawi kutoka kitambo. That's why wamekuwa wakifanya nini? Wakirithi. Kumaanisha wamekuwa wakirithi madhabahu ya giza. So huyu mtu alizaliwa naye. Kuna ule mtu, hata wacha niseme hivi, wakati mwingine unaweza kuwa tu unaota uko tu na ile kipawa, unaona, unaweza zaa tu mtoto, alafu wakati mwingine anafika mahali unaona tu kuna vitu zina happen, unaona kuna tu vitu zina happen, anakuambia mam, kutakuwa hivi na hivi na hivi, na hiyo kitu yani akisema kile kita happen, it's like anakuwa nabii. Umezaa mtoto but anakaa nabii. Akikwambia kitu lazima ita happen, ama akiota kitu lazima itafanyika. Pia hata kwa wachawi iko hivyo. Mchawi pia ukizaa mtoto, kama wewe ni mchawi, so hiyo spirit huwa inaamka kwa ule mtoto. Yani una inherit generation after generation. That's why unaona ukiwa pastor, ukizaa mtoto, ile tu neema ya upasta iko katika huyo mtoto, kipawa iko ndani ya huyo mtoto. Ai guys, makelele huku nje ni mingi. Then kama we ni mwimbaji, either gospel ama zile nyimbo zingine za dunia, ukizaa mtoto, we mwenyewe ni mwimbaji, Tena hiyo kitu inaamka kwa mtoto, ameridhi. Hiyo ni kitu ameridhi kutoka kwa kipawa, ameridhi kutoka, iko kwa damu. So kuna vitu za kurithi, uchawi watu wanarithi. Yes, so let me hope nimekujibu. Kuna vitu zinafanyika guys. Anyway, thank you so much. Remember to like the video na mshare. Mkuwe na siku njema guys. Bye.